Mtazamaji, karibu, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja kwa hivi sasa. Tumekupa picha jinsi mambo yalivyo katika maeneo ya Mathare aliko Hassan Mugambi, Seth Olale ako katika maeneo ya Kibra, Ben Kirui mjini Nairobi jijini, na pia vile vile Laura Otieno akiwa maeneo ya Kisumu na Gatete Njoroge akiwa katika maeneo ya Jacaranda. Na itakuwa tunaendelea kupata picha hizo tujue nini kinachoendelea, kama hali imekuwa tulivu kule Jacaranda. Nafikiri mwelekezo wangu ataniambia kama za kupata picha za Gatete Njoroge, kama itakuwa ni mjini wapi na sehemu nyinginezo. Hivyo basi baada ya muda usio kwa mrefu tutakuwa tunakupa picha ya hali ilivyo inaendelea. Tuzungumze kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, kwa sababu kuzungumzia mustakabali wa taifa ni kupata suluhisho la kudumu. Na hapo inaonekana kwamba ikija katika masuala ya usimamizi wetu wa uchaguzi, tunakuwa na tabia kwamba kila upande huwa hauridhiki kwa njia moja ama ndio maana kesi za uchaguzi zinakuwa nyingi, sio tu za urais peke yake, magavana wanapelekana, wawakilishi wadi wa bunge na hali kadhalika. Tunaweza kufanya kitu gani? Kwa sababu tumesema kwamba ni tume huru ya mipaka na uchaguzi, lakini baada ya kufanya kazi zake tunakuja sema kwamba hii tume haikufanya kazi yake huru, hii tume ilishinikizwa, hii tume ililazimishwa. Mbali na tume, tunaweza kupata sheria gani ambayo tunaweza kuambia viongozi wetu wailete katika majengo ya bunge kuhakikisha kwamba kesho hata Rashidi akitaka kutafuta urais na apambane na Bernard Obuya, basi atakayepata kura chache atakubali na taifa lisonge mbele. Bernard.
Asante. Nafikiria ya kwamba michezo mingi yamechezwa wakati ambao tunaanza kutayarisha wale ambao wanaangalia uchaguzi, na ukiangalia hata saa hii sehemu ya shida ambao zinakuwa presented na opposition ni ya kwamba ni kama kikundi kimoja wanataka kuchagua referee, na ikiwa suspicion imeanza hapa mwanzo, inamaanisha ya kwamba hadi mpaka wakati ambao tutakapata kufanya uchaguzi hakuna mtu ambaye atapata kukubaliana ya kwamba hawa watu ni watu ambao walikuwa wamefanya uchaguzi katika hali ya uhuru. Kwa hivyo nafikiria ya kwamba wakati imefika ambao demokrasia yetu imemachua, ambayo inatakana ya kwamba mambo yoyote ambao inafanywa kila mtu apewe nafasi, kwa sababu hizi kila party zote, like I remember kuna wakati wa 1997 ambayo ilifanyiwa interparties, ili ya kwamba kila party apewe nafasi ya kusema regardless of whether kama uko kwa serikali ama uko kwa serikali, ndio walete watu wao wale ambao wanataka, ndio wakati ambao ikifika wakati wa uchaguzi waone ya kwamba kila mtu amepata kuhusishwa. Jambo lingine ambao nafikiria kwamba ni muhimu sana ni ya kwamba katiba yetu tuangalie mambo ya 50 plus 1. Tuangalie tuone tuweke kura kiasi fulani ambao mtu akishinda naye tunasema ya kwamba ameshinda, kwa sababu zile vitu ambazo zinaleta doubts ni ya kwamba ukinishinda kura 100,000 naanza kuhesabu, naona ni kama hiyo ni kitu ambayo inaweza kuchezwa katika constituency moja ama constituency nyingine. Jambo la mwisho ni ya kwamba wanasiasa ama mambo yoyote ambayo inahusikana na uchaguzi, wale wameshindwa kila wakati, ni ngumu kukubali ya kwamba wamepata kushindwa, kwa sababu wanasiasa ama watu wakiingia katika uchaguzi, kila mtu anaingia na mind ile ambayo yeye ndio mshindi. Na watu wetu pia, unajua ukiita mkutano utakuta watu wako hapo wengi, so wanaanza kuhesabu na wale watu ambao wanaona wakati lile ambao katika campaign ambao does not translate now to the votes. Kwa hivyo tuangalie mambo ya this IEBC ya kwamba kila mtu apate kuhusishwa. Jambo la pili ni ya kwamba tuangalie ni namba gani ambayo tutaweka kiasi ya kura ambao mtu akishinda tunasema ya kwamba hiyo ni ushindi. Jambo la tatu ni ya kwamba wale ambao wanaenda katika uchaguzi, they must be prepared ya kwamba sio wale tunaona kwa kampeni ndio wanapiga kura. They must be prepared ya kwamba kura ndio itapata kuamua ya kwamba ni nani ambao amepata kushinda. Asante.
Sheikh Hassan, nafikiri kuna kitu kimoja ambacho tutaka tuweze kukizungumzia ambacho tutakazungumza katika sheria. Kwa sababu tumeyazungumza ya mambo. Umeleta hoja ukasema kwamba tume zenyewe ambazo ni huru hazina meno. Na ukiangalia pande zote mbili tuna viongozi wakakamavu sana, washupavu tu sana bungeni ukiangalia wanapojadili hoja tofauti tofauti. Nini yatakana viongozi wetu wajihami katika mswada ambao unaweza kuja bungeni kuhakikisha kwamba haya mambo ambayo tumepitia katika chaguzi tatu zilizopita ya kutokubali matokeo, kuotesha kidole cha lawama katika tume, licha kwamba tuna uhuru kama hujaridhika kwenda mahakamani, lakini tuyapunguze kwa kiasi kikubwa na tuyatie katika kaburi la sawa. Nini kifanyike, Sheikh Hassan?
Ndugu yangu Rashid, nafikiri mambo mengine kwa siasa ya Kenya ni makusudi, kwa sababu twajua kwamba sheria inasema nini kuhusiana na mambo ya uchaguzi, na haiwezekani kwamba umeweza kushinda ikatangazwa na IEBC Ukatoka pale ukaenda mahakama, mahakama ikaamua ile ambayo imeamua, na bado utakataa zote mbili. Kwa nini tujiulize kama Wakenya, waliosimamia uchaguzi Kenya hii ni IEBC. Hatujasikia mtu akilalamika kwa MCA, hatujaona mtu analalamika kwa senator, governor na wengine wote. Wote wako ofisini kihalali na hakuna upingamizi. Sasa kura moja peke yake ambayo imeleta matatizo Kenya yetu hii ambayo inataka kutuchomea nchi ni kura peke yake ya rais. What is the problem? Kwa nini sisi hatuwezi kuamini kwamba ile hisabu ambayo imetoka constituency imekuja county ikakuja wapi iko sawa? Kwa nini ikakuwa sawa kwa viti zote ikuwe wrong peke yake katika uongozi, katika president? To me kidogo kuna matatizo ambao sisi wenyewe tumeweza kuijenga mistrust in our minds. Sasa our mindset imekuwa na mistrust kiasi kwamba hata tukiambiwa ya kweli tutasema tu si ukweli. Na kitu ambao pia tunawachilia kama wananchi ama kama nchi ni kwamba ukitazama recommendations ya mahakama Supreme Court, kwa sababu Supreme Court wanapotoa judgment hawatoi tu judgment kwamba fulani bin fulani ndiye ameshinda. Wanatoa judgment wakisema fulani ameshinda, lakini tumeona kwamba kuna matatizo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa ambaye IEBC ama parties ama ni mwende mufix mambo kama haya. The last election, aliyekuwa chairman wa IEBC, Bwana Wafula Chebukati, tumewahi kukaa naye kama viongozi wa dini, akatuelekeza ile kazi ambayo anafanya. Kila ambaye aliweza kufanya, alichukua ile maamuzi ya Maraga ya 2017, akawa kila kipengee katika zile recommendations akajaribu kudevelop itolewe pieces of legislation na fixtures ambayo imeweza kuweka katika yale ambayo wanaweza kufanya kama commission wakafanya, yale ambayo inahitaji mabadiliko ya sheria akapeana mahakama, bunge iweze kufanya. Bunge letu iko na mchezo mingi sana. Kuna mambo ambayo hawatilii maanani. Maana kunakumbuka wakati inapitishwa hizi sheria za IEBC, zingine zilipitishwa the last week to elections. Then when is it going to be affected ikiwa imepitishwa the last minute? Tumeenda sisi uchaguzi kabla ile bill ya regulation ya financing campaign bila kukamilika, kwa sababu kwetu, kwa wabunge wetu si muhimu, na hii ndio inatuletea shida kama hizi. Nafikiri ni muhimu kwamba ikiwa imetokea mambo kama haya, sisi tuwe tunaanza preparations ya elections immediately after elections, so that tunahakikisha kwamba IEBC iko na kila kitu na wanayohitaji. Kama ni pieces of legislation ifanyike, kama ni kila ambayo ina policies wherever ifanyike, ndio sasa ile chombo iwe tayari kuisimamia election na election iweze kuwa salama. Na mwisho ni kwamba fikra ambao iko na viongozi wetu, nafikiri ni muhimu at one point tuweze kuaminiana kama wananchi. Kwa nini wa ndugu zetu wa majirani wetu wanaaminiana kiasi fulani? Mbona sisi Kenya yetu hii hatuaminiani kabisa, kiasi kwamba leo inafika mahali ambao jina lako la mwisho inaweza kusema kwamba wewe ni mtu upande hii ama upande ile, kitu ambaye jamani haifai. Manake haiwezi kuonyesha kwamba jina langu kama ni jina fulani bin fulani, basi mimi automatically ni mtu kama ni mawe ndaweza kupigwa, kwa sababu kuna mtu ametoa fikra akasema kwamba jina hili anafaa kuwa upande ile, jina hii ni upande ile. Hatuwezi, nchi haiwezi endelea namna hiyo, na hatuwezi kutatua matatizo haya ikiwa sisi kweli hatuna imani na sisi wenyewe na institution zetu, tutakuwa na matatizo kama haya.
Na bila shaka nazungumza jambo la msingi, maanake pia ukiangalia katika jinsi ambavyo watu tunapea pesa tume yetu ya IEBC huwa pia hatuipi kama inavyotaja. Tunasubiri dakika za la salama ndio tume inapewa pesa. Kuna mambo mengine ambayo walitaka kuyafanya mapema, wanaharakisha, mwisho wa kwisha pia kuna baadhi wanashindwa kuyafanya wakati wamefika katika uchaguzi unaokuja. Ndugu yangu Charles, nafikiri si mgeni na yanayoendelea katika nchi jirani. Nafikiri Afrika Mashariki ilipigwa na bumbuazi wakati Freeman Mbowe alialikwa Ikulu na Samia Suluhu Hassan, wakafanya kikao ambako kwa upande wa upinzani na akazungumza aliweza kuyazungumza. Afrika Mashariki pia ikawa kidogo ikapigwa na bumbuazi wakati ambapo Tundu Lissu alirudi nchini Tanzania na akapewa uhuru wa kuweza kufanya anachokifanya. Na watu wakasema kwamba kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwamba kumleta ambaye ni mpinzani wako karibu si kwamba aingilie mambo yako, lakini ni kumuonesha kwamba hii serikali ni yetu, fanya jukumu lilo lako, mimi nifanye langu, tuzalishe matunda kwa Nchi yetu ya Tanzania. Nani atakayefanya kama ikuwa viongozi wa kidini mmekuwa na ni kama juhudi zinagonga mwamba, maanake mmeambiwa mna mtego fulani na mtego huo utakikani. Mbali na nyinyi, ni nani atahakikisha kwamba haleti haya mazungumzo ya handshake, lakini ni mazungumzo ya kuishinikiza serikali, wa upinzani ajue majukumu yake kama ya upinzani, ili tuwe na miaka 5 ya ufanisi na kukosoana katika nchi yetu ya Kenya? Nani anaweza fanya? Maanake nyinyi tayari mmetiliwa shaka.
Mimi nafikiri suluhu iko katika Wakenya. Wakenya wa kawaida tusemezane sisi na majirani zetu. Katika ile theory ya nyumba kumi, tusemezane na wewe ndugu yangu Rashid, kwa sababu wakati sina chumvi, wewe wanipa chumvi. Wakati unaondoka na gari yako, wewe wanipa lift, na hunitishi nauri. Kwa hivyo mimi naona kanisa inaweza leta suluhu, na kanisa inaweza leta suluhu saa hii tukianza elimu ambayo inaitwa ni elimu ya uraia, civic education. Kwa sababu Wakenya kwa kweli tumechaguana mara mingi sana, na nimekuwa na nafasi nzuri ya kuhusika katika mambo ya uchaguzi ile siku ya D-Day, kuwa mimi observer. Na Wakenya wanapiga foleni mrefu sana hata huko Mathare bila shida yoyote. Tunapiga, tunaongea, watu wananunua miwa, wanagawana, wakigojea, na so wanavote bila shida yoyote. Kwa hivyo jambo moja ambalo italeta suluhu ni kanisa isimame sasa, tuanze kufanya kwa Wakristo wetu civic education ambayo ni elimu ya uraia. Nao wa ndugu zetu Waislamu pia wafunze elimu ya uraia, ili sisi tukiwa huko chini basi tusaidiane na tuonekane na viongozi wetu hatuzingitiki. Ile shida imekuwa kubwa ni kwa sababu miaka yote tangu tulipopata uhuru ni viongozi wametuambia vile watatufanyia. Mimi naona siku ya sisi kusema vile tunataka kufanyiwa, hata hawa watu wanasema hawatasemezana, rais wetu na baba. Mwananchi wa kawaida akisema mtaongea, na kuambia watu hawa wataongea. Kwa hivyo ajenda lazima sasa ianze na Wanjiku ya maisha yetu, ambayo itakuwa ikisema tuko hapa na sisi tunataka kutengenezewa njia hii ili tuuze maziwa, njia hii ili tulete nyama zetu za ng'ombe zetu kutoka Northeastern zikuje Nairobi. Na mimi naona wachungaji, they will not give up. They have a civic duty to remind the leaders the better good of Kenyans. Na kusemezana, watasemezana tu, mimi najua hivyo. Na kwa hivyo suluhu iko na sisi. Nasema hakuna mtu atatoka Tanzania. Wakati tunasema mambo ya rais wa Tanzania ambaye ni Rais Ruhusu Suluhu. Rais Suluhu sio Mzimbabwe, ni Mkenya tu. Kile amefanya ni kufikiria kama mtu ambaye ni binadamu kabisa, akasema mambo haya yote yanahusu wa Tanzania, yananihusu mimi. Mambo ambayo yanahusu Kenya yanahusu baba. Mambo ambayo yanahusu wa Kenya yanahusu rais wetu Dr. Ruto. Na kwa hivyo tukijua hivyo, na ile ambayo inanihusu pia inaruhusu ndugu yangu hapa na ndugu yangu hapa, tukisema hivyo basi tutakaa sawa. Zile matatu ambazo zinatubeba, si tunaingia wote na tunafinyana na tunajua mahali tunaelekea. Wala tunaishi Dandora, tunafika Dandora, tunashuka asubuhi, tunaamkua, kwa sababu nchi ni yetu. Suluhu iko na Wakenya.
Kuna swali moja ambalo nataka kuulizia kwamba katika kitendawili hichi cha kwamba serikali wamekaa imara katika mambo ambayo yanaendelea, ukiangalia leo wanapitisha ujumbe kwamba wako imara na hawataki watu kuvuruga amani. Na ukiangalia ule upande ambao utakufanya maandamano kama mlivyoeleza kwamba idadi ilikuwa ni 200,000 tu pale, idadi chache sana.
Ya ilicho tofautisha aliyeshinda na aliyeshindwa. Kuwaacha hawa kando pia ni watu wengi sana ambao wanaunga mkono ama walimpigia kura ule mtu mwingine. Hawa watu kuwa pamoja na serikali ni muhimu kwa ufanisi wa serikali. Kuwa kando na kuwa wapinzani pia ni changamoto kwa serikali. Hatuwezi wapuuzilia mbali, lazima tuwasikize. Wanachokizungumza kingine haturidhiki nacho, tunafanyaje? Manake ni kundi kubwa, Bernard, ambalo liko ule upande mwingine. Tunafanyaje ili kundi lihisi kuwa Mkenya hata kama labda alikumpigia rais ambaye ndio rais wa Kenya kwa sasa?
Nafikiria ya kwamba serikali wamejaribu vile unasema kwa kuzuia na wanaonyesha ya kwamba wako imara, lakini licha ya kwamba inaonekana kwamba wako imara, haitazuia ama watu kuuawa ama vitu kuvunjwa, kwa sababu unaona vijana, kwa sababu ya vile tulisema kuna njaa, kuna hasira na kuna mambo ya ajira, they are idle. Unakuta kama vijana bado wanajitokeza, na unasikia wengine wakisema ya kwamba ni furaha yao wakati ambao wanaona askari, na hapo ndio sasa wanaenjoy ile mambo ya kwenda katika maandamano. Kwa mambo ya wale ambao waridhike pande na pande iridhike, nafikiria ya kwamba demokrasia yetu kama Wakenya, tunasema ya kwamba tumemachua, lakini upendo na trust kati yetu bado hakuna, kwa sababu kama ingekuwa ni mambo ambayo inawezekana, hii mambo ambayo tunasema ya dialogue, nafikiria viongozi wetu wangekaa chini, na unajua wakati ambao hata wale walipiga pande ile wakashindwa, wakiona mandugu wale wanaongea. Nakumbuka hata wakati ile Uhuru iliyopita, wakiona yule mandugu ambao yule ndugu anaongea na mwenzake, wataridhika. Hata kama kuna serikali wamepewa, watapata kuridhika kwa sababu wataona ya kwamba kuna umoja, kuna mambo ambayo inaendelea, kuna kazi ambayo inaendelea na kuna makubaliano. Shida ambayo inaleta friction ni ya kwamba hawa wamesimama kivyao na wengine wamesimama kivyao. Nikiangalia statement ya Deputy President wetu ambaye alisema ya kwamba hii serikali watu wako na shares. Unajua wakati ambao nasema serikali, na serikali ni yetu ya Kenya. Si wewe unalipa ushuru, mimi nalipa ushuru, hawa wachungaji wenzangu pia wanalipa ushuru. Na ukikuja kusema ya kwamba watu wako na shares, hiyo pia inaumiza wale watu wengine, kwa sababu unawaambia ya kwamba hata kama unalipa ushuru lakini hauna chako mahali hapa. Kwa hivyo matumishi wetu, jinsi ambavyo tunatumia neno, yale neno ambayo tunaongea ni muhimu. Jambo lingine ni ya kwamba baada ya uchaguzi ni mzuri viongozi wanaitana na wanasema, ndugu, kweli kura imekuwa imepigwa na kumekuwa na mambo vile imekuwa, lakini Kenya bado ni yetu na Kenya bado ni kwetu. Tukuje pamoja tuone jinsi ambavyo tunajenga nini? Tunajenga Kenya. Hii kitu haifai kungojwa baada ya mwezi 3, mwezi 6 ama mwezi 8 ama ifike mahali ambao watu wanaruhusiana mawe. Inatakana viongozi wenyewe wafikirie ya kwamba we are all Kenyans na sisi ndio tunaweza kujenga Kenya. Na waitane hawa watu ambao ni wafuasi, wakiona watu wakisemesana, wakiona watu wakiwa katika umoja, wakiona watu wakiongea wakiendeleza maisha yao, hakuna mtu aenda kwa street.
Na Sheikh Hassan, tumechelewa hatujachelewa?
Yeah.
Nini cha kuharakisha kufanywa? Kwa sababu kama umeangalia hali ndio kama ulivyoona katika picha zetu, ukiangalia sasa hivi hali ndio hiyo. Nini cha kuharakishwa kufanywa?
Kitu ya kwanza, Rashid, ni kwamba serikali imeangalia barabara. Serikali imetuonyesha kwamba iko imara, lakini kitu ambayo hatujaambiwa ni cost implication. Gharama ya mambo haya iko kiasi gani? Manake kumobilize security from all over the place na kuconcentrate security kwa areas ambayo ziko na matatizo sasa hivi, mambo mawili imefanyika. Moja, tumeexpose zile areas ambao hawa wametoka kuja kuchunga hapa. Ya pili, tumetumia gharama kuwaleta hapa Nairobi. Kazi imesimama. Nafikiri sisi kama nchi hatujachelewa, bado kuna nafasi ya kuokoa jahazi. Na kitu muhimu vile nilivyoanza kuzungumza ni kwamba ni muhimu watu wakuwe open, wajue kwamba mambo anayozungumzia haiwahusu watu wawili, watatu, wanne, watano, inahusu watu wote milioni 52. Si kwamba ni mazungumzo, na mazungumzo haina aibu. Si kwamba leo nikisema tuzungumze itakuwa wewe umeshindwa ama mwenzinga ameshindwa, la. Ama inamaanisha kwamba umenunuliwa ama umefanywa nini, haimaanishi vile. Nafikiri kile muhimu zaidi ni nia ya watu kwamba wako na nia gani katika mobilization kama hii. Maanake kama nia yako ni ni kwa ubora ya Wakenya, then hakuna chochote takunyima mazungumzo. Lakini kama nia ni kugandamiza Mkenya, then itakuwa huwezi kutaka mazungumzo kwa sababu tayari utapata what you want kupitia ile mambo ambayo inafanyika. Sasa nafikiri bado kuna nafasi ya kuweza kuzungumza. Na kwa hawa vijana wanaoandamana, mimi nimefanya siasa kidogo kidogo chini na kuhakikishia kwamba hawa sasa hivi kila eneo ambao kuna furugu, kuna ring leaders ambao walipatiwa kazi kumobilize, na kila moja kuna watu yake ya kuangalia kwamba kila mtu kuna certain number ya watu ambao wanaangalia, ndio baadaye wanawalipa. Kusema ukweli, tusidanganyane, kazi kama hii iko gharama. It is not for free in Kenya. Demonstrations are never free in Kenya, except zile demonstrations ya interest groups. Kuta kwa mfano wakina mama waandamana, vijana waandamana, those are things ambayo inapelekwa na yale matarajio. Lakini kama hii ya kisiasa, it has a cost implication. Mimi nataka kuwaomba vijana ambao wamekuwa mobilized, kama kuna mtu ameshapata kitu chake, wewe nenda nyumbani.
Na je, kama hawaja kuwa mobilized? Kwa sababu kuna mara mbili za kuambia Sheikh Hassan, lakini sisi wenyewe tumejitokeza kwa maamuzi yetu.
Ngoja. Haya. Kama amekuwa mobilized, mi naomba kwamba kama na amepata kitu chake arudi nyumbani. Kwa yule ambao hajakuwa mobilized, mara ni situation ambayo imeweza kuchangia, ni muhimu wajue kwamba tuko na njia mbadala ya kuweza kupambana na mambo kama haya. Kuna kitu Rashid umetaja structures ya leadership. Kwa mfano tuko na county assemblies, tuko na National Assembly, tuko na Senate. Hizi ni avenues, na katika hizi institutions zote tuko na viongozi wa vyama tofauti tofauti, kwa sababu utakuta viongozi wa Azimio, viongozi wa Kenya Kwanza, viongozi independent, wote wako katika hizo sehemu. Tunaweza kama nchi kupush agenda kwa njia ya kistaarabu kupitia institutions kama hizo. Kwa mathala kila bunge waweza kuisukuma institutions zetu ziweze kufanya kutekeleza kazi, kuweza kushusha gharama ya maisha. Kuna mambo mengi yanaweza kufanyika kama kweli nia yetu ni kuiokoa nchi hii. Na naomba kwamba nafikiri siasa tuweze kuweka kando kidogo, tuweze kuangalia how can we utilize this institution. Maanake hawa viongozi ambao ni rais wetu Rais Ruto na Prime Minister Raila Odinga bado wako na upper hand katika hizi institutions ya leadership at the counties, at the national level. They can still use those as avenues ya kuweza kusaidia kuiteremsha hizi chuki na balaa namna hii. Maanake chuki kama hii baadaye itachukua dimension nyingine. Inaweza kuchukua dimension ya kikabila ambao itaturudisha pale pale. Manake mambo kama hayo si mazuri. Wanasiasa wawache profiling ya businesses ya watu, manake ni makosa. Manake makosa leo kutaja kwamba shirika fulani ama gari fulani ya kampuni fulani inabeba watu fulani. Hiyo gari leo ikionekana sehemu ambayo kuna maandamano itabaki, zile gari zitachomwa. Ama na wale waabiria ambaye maskini hawana habari watafanyiwa nini? Wataonekana hawa ndio wale goons ambaye wanabebwa na maskini hana habari, ameingia gari mjini anaenda nyumbani, ama anatoka nyumbani anakuja mjini, akapatikana njiani akasemekana ni goon, ndio hawa wanabebwa wakapigwa. Na waomba kwamba hawa viongozi wetu wachunge, kwa sababu kwa sasa hivi we are operating in a very volatile situation. Jambo lolote ambayo unaweza kusema unaweza kuchoma nje, hasa kwa hawa viongozi wetu wawili. Ni muhimu sana wa moderate lugha zao, wa moderate yale ambayo wanasema, hasa wanapohutubia vyombo vya habari, kwa sababu mambo ita na the misuse of social media. Na kila mmoja anapost katika social media, na social media makosa yake vile wanavyosema Wakenya haisahau. Social media kila mara unakuta clip ilitolewa last month, ikitolewa leo wewe unaona leo unafikiri ni ya leo, kumbe ni mwingine ameona last month. So let us be very careful on how we utilize these sources of
Na ameleta hoja nzito ambayo watu wengine huwa sana wanaogopa kuizungumzia. Unajua Mkenya kutaka kuchukiwa uzungumze vitu ambavyo vinafanyika. La kuzungumza vitu ambavyo vifanyike unapendwa. Amesema kwamba tuweni makini, tunaweza kuligawanya taifa letu kwa misingi ya kikabila na kieneo kwa kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Unasemaje Charles?
Pengine niseme tukome, kwa sababu kwa muda tumekuwa tukitumia Wakenya Kwa kuwaganya Wakenya katika misingi ya kikabila na umaskini. Na kwa hivyo mimi naona kwa kweli kama alivyosema ndugu yangu hapa, jambo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kwa kweli kabisa kuiweka makini na pia kuiombea kama watu wa imani, kwa sababu pia ni mzuri kukumbuka ya kwamba hata tukisemezana tu kuna mambo ambayo lazima tuinuke na tuhesabike na tuwe watu ambao wana msimamo kabisa kabisa. Na mimi najua kama alivyosema, hizo vikundi huwa zinaahidiwa kile watapewa, na wanapewa kwa sababu ya idleness. Kwa kweli mtu hawezi kwenda kibarua ya siku moja Monday apewe 500 tuseme, alete vurugu kama alikuwa na kazi ingine ya 500 na ndio atafanya kesho, kesho kutwa na mtondo. Kwa hivyo kuna jambo hilo, lakini pia serikali mimi nafikiri come out straight, kwa sababu hawa intelligence ya Kenya, Bwana Rashid, inakuanga juu sana. Hakuna Kenya na shida inatendeka na isijulikane ni akina nani. Kwa hivyo serikali iajibike. Kama ni mimi nipatane na serikali niambie wacha kupeana pesa kwa hawa. Lakini tunajua pia kuna watu ambao hawatajwi, na kama watatajwa wanakimbia katika serikalini, wanasema sisi tumeenda kwa hii chama. Kwa hivyo mimi naonanga shida yetu kubwa kwanza ni kukosa msimamo, hata kama ni viongozi, kwa sababu watu wanahamahama vyama kulingana na ile chakula iko mezani. Yes, hii upinzani una chakula saidi hii, serikali ina chakula saidi hii. Ukiinua tu macho hivi uone ai, heri kile chakula, unakuta mtu ulifikiria ameenda choo, akisimama unasikia sauti yake saidi ile, onesha chakula ziko kwa. Na ndiposa hata hawa wabunge wetu hawaridhishi mtu, kwa sababu hata wakati wako huko mbunge, maneno mazuri tu haitoshi. Maneno mazuri tu haitoshi. Wanasema maneno ambayo unaweza fikiria itasaidia, kumbe wakati unasema hivyo, wakati mwingine wanasema maneno ili mtu ajulikane ana mawazo, ili atembelewe na apewe zawadi. Akipewa zawadi ananyamaza. Kuna mtu aliniambia ukiwa
Hilo ni kosa la huyo mbunge ama ni kosa la mimi na wewe tuliyomchagua huyo mbunge? Kwa sababu hapo tusimwangalie yule ambaye anaenda pale anapewa zawadi na nyamaza. Inamaanisha maamuzi yetu sisi kama wapiga kura ndio maamuzi. Kwa sababu wapo wengine wamepelekewa zawadi na wakakataa. Na kuna mwingine anaipigania kuipata zawadi.
mimi naonanga saa zingine kuna kitu kimoja tungeongeza katika hii katiba. Inasema ya kwamba tukikutuma uwe mbunge na uende ufanye kitu ambacho hakifurahii, tunatakiwa kutafuta signature fulani, kiwango fulani, and we call you back.
Iko kwa katiba, iko kwa kupata sahihi, zipo katiba za kumtoa kiongozi bungeni zipo.
Ndio nasema Bwana Rashid, kuna mtu aliniambia sasa mimi nasema kwa mdomo kwa sababu sina kitu kwa mdomo. Mtu akiinua mdomo uweke kitu kwa mdomo, hasemi tena. Na kuna watu akijaribu kusema naambiwa ukumbuke kuna kitu ulimeza. Na kwa hivyo hiyo ndio shida kubwa. Hiyo ndio shida kubwa. Na kitu kingine mimi naonanga pia ni kubwa, ni shida kubwa, ni kwa sababu hata wakati watu wana declare wealth, this wealth is never made public. Kwa hivyo hata nikiambiwa mimi ni mbunge niseme mimi nina mali gani, nitafanya tu kwa private room. Niseme hakuna Mkenya wa kawaida atajua nina nini nikianza ubunge wangu na ni nini nikimalizia. Mambo haya ni matatizo makubwa makubwa kwa nchi yetu. Na mimi naona kwa kweli hatujachelewa. Najua hiyo swali umeiuliza. Hatujachelewa. Kenya ni yetu, tuinuke, tusemezane, mtu na jirani wake, viongozi na viongozi, na tuseme hatutachoma nchi.
Naam, bila shaka tutachoma nchi.
Nchi ni yetu.
Lakini mtazamaji, tulikuwa tunafuatilia na maandamano ambayo yanaendelea. Kwa taarifa ambazo zinatufia kwa hivi sasa ni kwamba katika maeneo ya Eastern Bypass kule ambapo kuna ekari za shamba ambao shamba hilo linaaminika kuweza kumilikiwa na familia ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Hilo ndio shamba ambalo linaaminika kuweza kumilikiwa na mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta, kwamba wapo Kundi la vijana ambao wameingia katika shamba hilo kwa hivi sasa, inadaiwa kwamba wameingia katika shamba hilo, wamevamia katika shamba hilo, ikiwa lengo na madhumuni yao ni kuhakikisha kwamba haijaeleweka kusema kwa haijaeleweka wanafanyaje, lakini wapo ndani ya shamba hilo ambalo linaaminika kuwa la familia ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Hatujui kilichowapeleka pale ni kitu gani, hatujui wanafanya nini, lakini bila shaka wanahabari wetu wako pale wanafuatilia kwa karibu. Kwa hiyo pindi tu tutakapojua dhamira yao na lengo lao la kuingia pale ndani, tutaweza kuambia, na pia tutajaribu kuweza kuitafuta familia inayoaminiwa inamiliki hili shamba, pia watuambie kama ni watu ambao wamewapa idhini waingie pale ama hawajui hawa watu wanatoka sehemu gani. Kwa hiyo ni muda tu wa kusubiri kupata kauli kutoka kwa pande zote mbili, wanaomiliki shamba na vijana wenyewe waliofika pale ndani, alafu tutakueleza ni nini ambacho kinaendelea. Tusikie kidogo kinachoendelea kwa. Na bila shaka mtazamaji, ni picha tu na watu wako hapo, kinachofanyika hatunacho uhakika, lakini tutakueleza zaidi tukipata uhakika wa kile ambacho kinaendelea. Tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.